Moja kwa moja tunaanzia mkoani Dar es Salaam kuangalia wake wa viongozi wakuu wa nchi, ndugu na marafiki pamoja na familia ya marehemu Rashid Mfaume Kawawa wameshiriki dua maalumu ya kumwombea kiongozi huyo wa kisiasa iliyofanyika Mbweni jijini Dar es Salaam. Taarifa kamili na Anisia Silvester.
Ni takriban miaka 15 sasa tangu kufariki kwa Rashid Mfaume Kawawa aliyewahi kuhudumu kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka ya 70 na kuwa katibu mkuu wa CCM pamoja na nyadhifa nyingine za juu. Kawawa alizaliwa tarehe 27 ya Februari mwaka 1926 katika kijiji cha Matepwende, wilaya Namtumbo, mkoani Ruvuma. Alianza elimu ya msingi katika shule ya Tunduru mjini mwaka 1935 na aliendelea na elimu ya kati Middle School Dar es Salaam Central School mwaka 1942 hadi mwaka 1947 kabla ya kwenda shule ya Tabora Boys kati ya mwaka 1951 na mwaka 1956 kuendelea na masomo yake. Miongoni mwa mambo ambayo yanakumbukwa zaidi, Kawawa alikuwa kiongozi mahiri aliyetekeleza maamuzi magumu. Hakuwa muoga wala kuhofia kupokea mamlaka makubwa, na kutokana na ujasiri wake alipachikwa jina la Simba wa Vita wakati wa TANU. Mwaka 1960 Mzee Rashid Mfaume Kawawa aliteuliwa kuwa waziri wa serikali za mitaa na nyumba kwenye serikali ya madaraka iliyoundwa na rais wa TANU. Ilipofika mwaka 1962 mwezi Januari, Kawawa alichukua wadhifa wa waziri mkuu. Wakati huo alikuwa waziri asiyekuwa na wizara maalum baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kujiuzulu wadhifa huo ili aende kuimarisha TANU. Na mwezi Disemba mwaka 1962 Kawawa aliteuliwa kuwa makamu wa rais baada ya nchi kuwa jamhuri chini ya Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964 akateuliwa kuwa makamu wa pili wa rais na kupewa dhamana ya waziri wa ulinzi. Alitoa mchango mkubwa katika kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ katika kipindi hicho na kujenga misingi imara ya jeshi hilo. Pia alianzisha Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Pamoja na majukumu hayo, Kawawa aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Nachingwea na baadaye Liwale kati ya mwaka 1965 hadi mwaka 1985. Katika mwezi huu wa kumbukumbu ya kifo chake, mjane wa marehemu Kawawa Bi Asina Rashid Kawawa amepenyeza ujumbe kwa wanasiasa kuwa na uvumilivu na kuacha papara.
Lakini mimi nimejifunza vitu vingi kwa Mzee Kawawa. Mzee Kawawa alikuwa mkarimu, alikuwa rahimu, hakubabaika. Mzee Kawawa alimaliza nafasi zote, hakuwa waziri mkuu tu wala hakuwa makamu wa rais. Mzee Kawawa aliwahi kuwa hana wizara maalum, alishika wizara zingine, lakini hatukumuona kuhama chama wala kukasirika kwa kila nafasi aliyoweka. Ili tunaomba viongozi wetu wa sasa wajifunze. Leo watu wanapita wakihamahama, akiona CCM hakuchaguliwa basi anahama chama. Mimi Mzee Kawawa heshima alioniachia, ninachojifunza kwake ni uvumilivu na ustahimilivu. Sifa ya kiongozi, uongozi ni kama yai. Yai linalelewa, ukifanya likikuponyoka limekuponyoka. Mzee Kawawa heshima hii anaendelea kuipata kwa sababu alikuwa mvumilivu.
Kando ya mazungumzo yetu kwenye dua ya kumwombea Mzee Kawawa, tumekutana na Khadija Kusaga, mbunge wa zamani wa jimbo la Temeke aliyewahi kufanya kazi na Kawawa. Tulitaka kujua alipata maarifa gani enzi za uhai wake.
Wakati wa Kawawa, mimi wakati naanza kuingia kwenye siasa, nilikuwa napenda kwenda kwake kule Madale. Na kwenda namwambia mzee, nafanyaje mimi niingie humu? Akasema wala usipate shida, kuwa karibu na wananchi. Kwa hiyo alikuwa anatuelekeza tuwe karibu na wananchi, kwa sababu wakati mimi nilikuwa bado nikawa najikita sana upande wa vijana na upande wa kina mama kama jinsia yangu ilivyo. Kwa hiyo kule kuwa na wale watu niliyatumia sasa nilipokuja kugombea ubunge, pamoja na kwamba yeye alikuwa ameshatangulia mbele ya haki. Mimi nilipokuja kugombea ubunge nilitumia hizo hizo nyendo za kuwa karibu na vijana kama alivyokuwa akielekeza, kuwa karibu na akina mama kama alivyokuwa akielekeza, na kwa kweli zilinitoa.